Kwa majina anaitwa Tadeo Mihayo, ni mkaguzi wa pamba katika wilaya ya Kishapu. Mkulima aweze kunufaika vizuri, lazima asogezee teknolojia karibu. Lakini sio teknolojia tu, pia hata yule mtu ambaye anamsaidia kutumia ile teknolojia ambaye ni mtaalamu wa kilimo. Sasa hivi kwa kila kijiji kina afisa kilimo wa BBT. Kwa maana gani? Mkulima anakuwa na mtaalamu karibu zaidi. Kwa hiyo anampa ushauri wa karibu sana katika kutunza zao lake. Hilo la kwanza. Kwa uwepo wa watu umesaidia sana. Kwa mfano kwenye hapo awali nyuma unaweza kukuta kwenye kata moja kuna afisa kilimo mmoja. Hata hizi teknolojia za sasa hivi ambazo sijui drone ambazo zinapulizia kwa wakati, sijui maboza hazikuwepo. Lakini kingine hata ile hatua ya kupanda mche, yani mstari na mstari na mche kwa mche. Sasa hivi tulio adapt hii tuna imani kutoka kwenye kilo zile 250 mpaka ngapi, tuna aim sasa hivi kufika hata kuanzia kwenye 500 mpaka 800 mpaka 1200 kama shamba limetunzwa vizuri. Kwa hiyo inaleta kwa pamoja kupata mavuno mazuri.
Kwa majina naitwa Leila Hamisi Liego, ni BBT wa kijiji cha Mwanulu, kata ya Mwataga, wilaya ya Kishapu. Tu mbinu za kuhakikisha wakulima wanaadapti utaalamu wetu, tulikuwa tunatumia mbinu za kuwakusanya pamoja, tunaongea na mwenyekiti anawaita, alafu tunawaelekeza umuhimu pia kwa kutumia huo utaalamu wetu na madhara ya kutotumia utaalamu.
Mimi kwa majina naitwa Richard Mangua, ni afisa kilimo, nipo halmashauri ya wilaya ya Kishapu. 50% kwa mapato ya halmashauri inatokana na zao la pamba. Hiyo wala hatuwezi kufichana. Kwa hiyo zao la pamba ndio inakuwa ni muhimili mkubwa katika kuongeza nini kipato katika halmashauri yetu ya Kishapu.
Jina naitwa Mabula Malala Ng'ambi, mkazi wa Mwanulu, mkulima wa pamba. Zamani tulikuwa tunabeba pampu za mgongoni, tulikuwa tunapulizia kwa siku 2 kwa ekari moja. Kwa sasa hivi tunapulizia kwa ndege kwa siku moja tunamaliza shamba. Mwaka jana nilivuna kiasi kilo 3150. Mwaka huu natarajia nivune labda kama kilo 4500. Nilikuwa sina ng'ombe, nimenunua ng'ombe sasa hivi na ng'ombe kama 4, nimenunua kwa ajili ya pamba, alafu nimejenga nyumba kwa ajili ya pamba.